Ya kuwatia moyo kuelewa kwamba this is the vision of God and everything of God has its beginning. Bwana Yesu asifiwe sana. And our beginning depends on us. That's why inaongea kuhusu building the vision. Hallelujah. Maana haya ni maono Mungu ametupatia, na haya maono ameyaleta kwetu akiwa na sababu na kusudi. Ndio maana akamwambia Habakuku mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Tuanzie hapo. Biblia inasemaje? Kitabu cha Habakuku mlango wa pili mstari wa kwanza. Anaongea kuhusu the vision. Is it Habakuku chapter number kuanzia mstari wa kwanza, Habakuku 2 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakayoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hiyo bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia lia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Habakuku anaongea kuhusu jinsi alivyokuwa katika kinara. Kuwa katika kinara ni kuwa katika presence ya Mungu. Na baada ya hapo akawa kuna vile anaongea na Mungu. Na alivyokuwa anaongea na Mungu, Mungu akamletea maono, akamletea vision, akaambiwa aiandike hayo maono, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekusudia kiweze kuja kuonekana na kiweze kuzaliwa. Na ndio maana akampatia ufahamu, akamwambia Bwana, akamjibu Bwana, akamjibu akamwambia, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bwana Yesu asifiwe sana. So this is the vision ambaye Mungu aliachilia katika mtumishi wake, na ndio maana ameiandika katika maisha yetu. We are seeing it now. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho Mungu alipanda kwake, na baadaye sasa akakiandika. Kukiandika ni kukiexplain kwa watu, kukiweka wazi katika maisha yetu. Sasa tumekiona kimeshazaliwa, alafu anasemaje? Maana jozi hiyo bado ni kwa wakati ulioamriwa. Sasa hii ameiandika, tunaiona. Kuna majira ambayo itaanza kumanifest vile alivyokuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akasema hata kama imechelewa ingojee, maana itakuja kwa wakati wa sawa. Praise be to the Lord. So haya ni majira ambayo Mungu ameshaanza kumanifest the vision of Daughters of Grace. And it's up to us tuanze kuibuild hii vision, kwa sababu chochote ambacho kimewekwa wazi kinahitaji wajenzi ili kiweze kuanza kumanifest. Na hii ndio nafasi ya kwanza kuanza kuelewa ya kwamba we are here to build. Na kumbuka, nyumba inapojengwa si kila mafundi wanakuaga katika hiyo nyumba. Praise be to the Lord. Kuna mafundi specific. Kwa mfano, naweza nikasema wakati nyumba hii ilipokuwa inajengwa ama inavyojengwa, Kilifi iko na mafundi wengi, lakini kuna watu specific wanawekwa kujenga hiyo nyumba. Praise be to the Lord. Na si kwamba wale wengine si mafundi. Ni mafundi. Lakini kwa nini ni watu specific ndio wamejenga? Nyumba nyingi zimejengwa hapa, lakini ukiuliza utaambiwa ni watu fulani ndio walijenga hili. Na kumbuka, labda unajua kuna fundi fulani mahali, lakini hakuhusishwa hiyo fundi. Kwa sababu vipi? Maana hiyo nyumba ilikoko na wajenzi Mungu aliokuwa amekusudia wajenge. Si kila mjenzi angelijenga hiyo nyumba. Na ndio maana sisi, hii ni jengo la maono ambalo tunalijenga. Na ndio maana usiangalie watu, usiangalie idadi. Elewa ya kwamba Mungu ndo amekufanya kuwa mjenzi. Na the more utajenga hii nyumba, maana waliojenga nyumba hii tunaiona.
Hawakuwa wengi, lakini waliokaa ndani ya hiyo nyumba, wanaokaa ndani ya hii nyumba ni zaidi ya wale waliojenga. Praise the Lord. Na ndio maana tunaweza tukaona watu kabila tofauti tofauti wanakuja wanakaa hapa, lakini hakuna mtu alihusika. Ni wachache waliohusika, hata kifedha zao, hata kimaombi, hata kicommitment, ni wachache, lakini ni wangapi wanaofaidika? Sasa Mungu anakufanya kuwa mjenzi katika hiyo nyumba, na there is a way for us to build a vision. Na ndio maana tukianza katika kitabu cha Genesis tunaona watu, Genesis chapter 11 verse number 1, tunaona kusanyiko la watu ambao waliamua kujenga maono waliokuwa nayo. So haya ni maono Mungu ametupatia, lakini tutajifunza tuweze kuelewa ya kwamba maono huwa yanajengwa. Yanapoachiliwa kuna watu lazima wataingia kujenga hayo maono. Maono hayajijengi. Maono haya Daughters of Grace ni sisi tuyajenge, hayatajijenga. Mungu ameshayaachilia na yameshaandikwa na yakawekwa wazi. Sasa ni sisi tuchukue hatua tuanze kujenga. Sasa maandiko yanasema hivi, nchi yote according to Genesis chapter number 11 verse number 1, inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja moja na usemi mmoja. Nchi nzima, wale wakaaji waliokuwa pale walikuwa na lugha moja. Praise be to the Lord. Na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona na nchi tambarare katika nchi ya Sinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali na tuyachome moto. Wakakuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tuujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tukifanyie jina, ili tupate kutawanyika, samahani. Wakasema, haya na tujenge mji na mnara, kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana akashuka aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na hayo ndiyo waliowaza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Praise be to the Lord. Hawa ni watu walikusanyika. Maandiko yanasema wakawa na lugha moja na wakawa na usemi mmoja, na wakasafiri wakiwa pamoja, wakafika mahali nchi iko tambarare. Na walipofika nchi tambarare wakaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipoishi pamoja wakawa na mawazo mamoja. Sasa wakaanza kusema, na tuujenge mnara ili uweze kufika mbinguni, ili tusije tukatawanyika. Wakaamua ni nini watajenga nacho. Wakaamua kujenga na matofali badala ya mawe, wakayachoma moto, na wakahakikisha wametumia lami badala ya chokaa. Na wakaanza kujenga ule mji. Walipoanza kujenga ule mji, maandiko yanasema kwamba naye Mungu akaamua akashuka ili atazame ule mji na ule mnara unaojengwa. Aliposhuka akapata wale watu ni wa taifa moja na wako na lugha moja, na lile wamewaza kulifanya hakuna mtu anaweza kuwazuia. Praise the Lord. Because they decided to build their vision. So this is a vision ambaye Mungu ametupatia. Na any vision ambaye Mungu anatupatia, elewa ya kwamba hayo maono yako na baraka zake. Yako na baraka kwa ajili ya jamii yako, yako na baraka kwa ajili ya huduma yako, yako na baraka kwa sababu ya hatima yako. Mungu hawezi akakupatia vision ya kumaliza, anakupatiaga vision ili uweze kujengeka hatima, uweze kujengeka kimaisha, na hata katika uzao wako uweze kujengeka. So maono ya Mungu yaliyopo katikati yetu ni kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya maisha yako, na kwa sababu ya hatima yako. Lakini itategemea vile utakavyoyajenga. Na anything of God, usi-expect watu, expect mtu. Kwa sababu Mungu hajengi vitu vyake na watu, anajenga vitu vyake na mtu. Na ndio maana anasema natafuta mtu, asemi natafuta watu. Sasa jihesabu ya kwamba wewe ndio mtu umepatikana.
Maana nyakati tulizopo si kila mtu atakuwa willing kujenga makusudi ya Mungu. Kila mtu anatafuta kujenga mambo yake. Na pasipokuwa na ufahamu, wakati ukitaka kujenga mambo yako, tafuta kujenga mambo ya Mungu. Kwa sababu mambo ya Mungu ndio yatakufungulia mlango ya kujenga mambo yako. Sema amina. So we are here to build a vision. And how can we build a vision? Nataka kwenda kwa haraka haraka tu ili nikufumana umekuwa hapo kuanzia asubuhi na Mungu atakusaidia. We can build a vision number one by having one language and one speech. Lazima tuwe na usemi mmoja na tuwe na lugha moja. Sote tuongee kitu kimoja na sote tuwe watu wa lugha moja. Tukisema ni maombi, sote tunasema ni maombi. Tukisema ni mfungo, sote tunaongea mfungo. Tukisema ni kutoa, sote tunaongea kutoa. Tukisema ni kuwajibika, sote tunaongea kuwajibika. Hiyo ndio ilisababisha hawa watu waliokuwa na maono, ingawaje maono yao yalikuwa ni rebellious, lakini unaona yanafanya mpaka Mungu ashuke aone, kwa sababu kumaanisha they were building. Hakuna kitu kilikuwa kinawazuia, ingawaje nia ndio ilikuwa ni mbaya, but walikuwa na nini? Na lugha moja, na walikuwa na usemi mmoja. So hatua ya kwanza ya sisi tuanze kujenga haya maono ambayo Mungu ametupatia, sote tuongee kitu kimoja na tuwe na lugha moja, pasiwepo na ndio maana Mungu nimekwambia haendi na watu, anaenda na mtu, kwa sababu tukiwa watu kila mtu atakuwa na lugha zake. Hallelujah. Na anything of God you expect ianze na breakthrough. Kitu cha Mungu lazima kianze na hitbacks, kianze na kama discouragement, kianze na kuonekana. Maana si kwamba Daughters of Grace mko wengi. Wengine kwani si walisikia kwamba leo tunastahili kukutana? Wapo wapi? Na usione kwamba ni vibaya, Mungu amekusudia hivyo kwa sababu amekuweka wewe ni mjenzi. Na wewe ndio Mungu atakutumia kujenga. Kuna wengine kupitia kile ambacho utakuwa unafanya, mwingine atafunguka. Maana tukifunguka sote na tuwe hapa vile huo tunakuaga, tutakuwa tunasema sisi ndo tumefanya. Lakini tukiwa sisi vile tulivyo, tutajua kwamba ni Mungu ametusaidia kufanya. Na ndio maana Mungu anatafuta mtu ambaye atahakikisha amerudisha utukufu kwa Mungu. Hallelujah. Na don't despise the small beginning, because mwisho wake utakuwa mkubwa. Maana ukiona kitu Mungu anafunua katika maono na ndoto watu tofauti tofauti, kumaanisha kwamba it is the vision of God. Hallelujah. Praise be to the Lord. Na anakuonyesha mwisho, akuonyeshi mtaanza vipi, akuonyeshi mtasafiri vipi, anakuonyesha kule mtakapofika. So lazima tuwe na lugha moja, na hiyo ndio mnastahili kujiombea. Wale mtakuwa maombezi katika ministry, wale ambaye mtakuwa na mzigo wa kujenga, lazima nyote mfocus kujiombea. Sote tuwe na lugha moja na tuwe na usemi mmoja, pasiwepo na mtu kuwa na maono ambaye ni tofauti. We are coming to build a vision. Hallelujah. Number 2, kitu ambacho kitatusaidia tuweze kujenga haya maono. Maana hawa watu walipokuwa na hayo maono, they build themselves. Wakachukua hatua, then they dwelt together. Wakakusanyika pamoja. They dwelt together according to Genesis chapter number 11 verse number 2. Ikawa watu wakasafiri pamoja pande za mashariki, samahani. Wakawa wakasafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare na katika nchi ya Sinari wakakaa huko. They dwelt there. Walikaa pamoja. Unaona kama hii kusanyiko tumekuja, we are here together. Na hii ndio itatusaidia kubuild. Maana the more tunakaa pamoja, na ndio maana ni vizuri sasa mpange, mujue ya kwamba kama after every month mnafanya ibada kama hii. Msiangalie wale watakao kuja, angalia wale ambaye mnajua kwamba we are building something. Kuna wengine ni ignorance, kuna wengine ni familiarity, na kuna wengine wako na shughuli, ni kweli wameshikika mahali, hatuwezi kulaumu. Na kuna wengine kwa sababu ya ignorance na familiarity wanaona si kitu cha kawaida, wanangojea siku ile wataambiwa kutakuwa na mgeni. Niliwaambia mgeni hana baraka zako. Mgeni anakuja pale kukufundisha kile unastahili kufanya kwa mahali Mungu amekuninia. It's only the vision carrier. The vision carrier ndo amebeba urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenye yale maono, huyo ndo amebeba baraka zako. If you cannot submit kwa mwenye maono, you will never receive the blessings of that vision. Na hiyo ndio tunastahili kufunguka macho tuelewe. Yule mwenye hayo maono ambaye Mungu amekuinulia, huyo ndo mwenye maono hayo, ndo wako na urithi wako. Si mgeni. Mgeni anakuja tu kukufundisha na kukuchochea kujua kwamba kile unafanya ni sawa, kile unafanya unastahili kufanya. Praise the Lord. So lazima tuwe na kipindi cha kukaa pamoja, maana wakakaa pamoja, na hapo kukaa pamoja ndo kunazalishaga maono, ndo kunazalishaga ideas, ndo kunazalishaga ndoto. Maana hapa tukikutana tuanze kushare ideas. Kuna mtu ako na idea ambaye itasaidia kujenga, kuna mtu ako na ndoto ambaye itasaidia kujenga, kuna mtu ako na sauti itasaidia kujenga. Na ndio maana walipokaa pamoja, hapo hapo pakazaa haya maono ya kujenga. Maandiko yanasemaje? Mstari wa 3, na wakaambiana haya na tufanye matofali. Wakaanza kupatiana ideas. Kwa sababu gani? Walikaa pamoja. Na hata ukisoma Psalms chapter number 133, verse number 1, Mungu anathamini kukaa pamoja. 133 verse number 1, anathamini kukaa pamoja. Tusome hapo Psalms 133 kwanza, alafu tutarudi baadaye. Anasema tazama jinsi iliyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Wakati tunapokutana hapa mahali pamoja, we have ideas na Mungu, tunapendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Ephesians chapter number 4 verse number 3, Ephesians chapter number 4 verse number 3 inasemaje? May God give us grace. Inasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Tujitahidi kuhifadhi umoja ule ambaye tuko nao ili amani iweze kutufuata. So when we are to build a vision, lazima tuwe tuna dwell together. Tunakuwa na masiku ya kukutana pamoja. Lengo letu ni nini? To build this vision. Ukisoma Colossians chapter number 3:14. Colossians chapter number 3:14 inasema vipi? Wakolosai 3:14. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Tunapokaa katika huo umoja, lazima tujivishe the spirit of love. Maana if we are together, the love ita birth katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. And we shall build the vision together. Hallelujah. So unaona number 3, kitu ambacho kitasaidia kujaza, it is having one voice. Tukisoma hapo chapter mstari wa 3, lazima tuwe na one voice. Kumbuka mara ya kwanza tumesema tuwe na lugha moja na usemi mmoja. Alafu namba 2 tunasema to dwell together. Alafu namba 3 tunasema lazima tuwe na voice moja, sauti moja. Na sauti inaanzia wapi? Kwa leader. Sauti inaanzia kwa kiongozi mwenye maono. So akishasema hiyo sauti, kila mtu anaimbrace, anaipokea, anaitembelea. Sio kuwe na watu wengine mara wako na sauti zingine. Kwa mfano tumeambiwa tukutane, alafu kuna wengine watatokea na sauti zingine. Ya nini sasa? Haina haja, haina. Sasa hizo ndo hazitakani. Watu kama hao mnastahili kuwaombea Mungu awang'oe, kwa sababu they are destiny killers. They will never build the vision. Kuna kipindi kinafika wakati unataka kutumikia Mungu, usiwe na ile roho inaitwaje? Ile kwa mfano kubembeleza ama kunini? Kubembeleza mtu ama kushusha. Sijui nitahitaji ndo iingiane vizuri. Unalegeza kamba yako, unalegeza uzito wako, standard zako. Usilegeze standard. Kama mmesema ni hii, mtu yoyote asiingilie kati alete voice nyingine ambayo itaharibu. Wewe unastahili kuwa mlinzi wa hiyo jenzi. Na ndio maana Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta, Nehemia aliwakusanya akaambia wale wajenzi, mkono huu ushike panga na mkono huu ushike nini, mwiko wa kujenga. So kwa nini alishika panga, silaha upande huu na silaha koko anajenga? Hii silaha koko inazuia wabomoaji na hii ujenzi koko inajenga. So ni masaa ya sisi sote tuwe katika sauti moja, na uwe na silaha upande huu na uwe na ujenzi upande huu. Yule atakayekuja anabomoa, unatumia silaha.
Kwa nini walitumia silaha? Kwa sababu kuna watu wengine watahitaji silaha, ndio waanze kuachilia. Sema amina. Praise the Lord. So lazima tuwe na voice moja ndio tunaweza kujenga. Na ndio maana hapo Genesis 3 inasemaje? Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Wakakuwa na matofali badala ya mawe na wakawa na lami badala ya chokaa. Wakaambiana. So wakaeka kwamba ni kitu tutakachojenga nacho ni matofali, na kitu ambacho tutatumia kupaka tutatumia lami badala ya chokaa. So voice moja hiyo ndio ilienda kuanzia the leader mpaka yule wa mwisho. Waliamua kwamba ujenzi wetu ni nini? Ni chokaa, ni lami na mawe. Ni lami na matofali, samahani. Walisema ni lami na matofali. So kila mtu alikuwa anaongea habari za matofali, alikuwa anaongea habari za lami. Hakuna mtu alileta chokaa. Hakuna mtu alisema tujenge na hii, hapana. Na hivyo ndivyo tutasaidika kujenga haya maono. Sote tuwe na voice moja. Tukisema tutakuwa tukifunga, kila mtu mafungu, mtu asingilia. Tumeanza kufunga sana, tunachoka. Tukisema we want to give because of this vision, sote tuwe na hiyo voice. Tukisema tunaanza tuwe na commitment kwa sababu ya hii vision, sote tuwe na hiyo voice. Mtu yeyote msiruhusu awe na voice nyingine, kwa sababu si kila mtu anakuja kujenga. Kuna watu wanaitwa kubomoa na kuna watu wanaitwa kujenga. Na ndio maana lazima muwe very tough kwa zile nafasi Mungu amewapatia, maana there is a vision you are building. Na hiyo vision itakuletea matunda wewe, generation yako na hatima yako. Maana Mungu huleta kitu kwa sababu ya kule unakoenda. Anasema mawazo nayo kuanzia ni mazuri, si mabaya, ya kuwapatia tumaini nyakati zinazokuja. Lakini katika hayo mawazo, ili yakufaidishe, anakupatia majukumu. Ili uweze kutekeleza hayo majukumu, ndio ufike katika kile Mungu amekuwazia. So lazima sote mkiwa mnaomba, Mungu tusaidie tuwe na sauti moja. Haleluya. Wale intercessors, mnaomba tuwe na sauti moja, pasiwepo na sauti ambayo sio sawa. Na sote tunastahili kuwa ma intercessors wa kuzalisha hicho kitu. Na number 4, kitu ambacho itatusaidia kujenga, lazima tuwe na one vision. Tuwe na one vision. Maana hawa watu walikuwa na vision moja, tutajenga mnara. Hakuna mtu alisema tutaongeza chumba upande huu. So one vision, kulingana, I believe Daughters of Grace, you have visions. Na hizo vision ndio nyote mnastahili kuwa na hiyo vision. Mtu asilete maono mengine kabla wakati mwingine. Maono yanaweza yakapanuka, lakini hayastahili kupanuka kabla hatujainuka juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakishashika haya maono ndio mengine labda yataongezeka. Mengine ndio yatapanuka. Lakini for now lazima tu focus kwa mko na vision gani? Focus kwa hiyo vision. Maana pasipo maono, maandiko yanasema katika kitabu cha Proverbs 29 verse number 18, pasipo maono kuna kuangamia. So lazima tu embrace to that vision ili tusiangamie vision nini generation yetu. Na ndio maana Mungu kupatia maono ili usiangamie. Maana anajua tukikosa maono, Daughters of Grace, tutaangamia. So this is the vision. Now may God help you to give back to this vision in Jesus' name. Alafu lazima kuwe na prayer together. Prayer, praying together. Kuwe na praying together. Unaomba pamoja. Na ndio maana ni vizuri sana mtafute siku ambaye mtakuwa mna meet kama siku kama ya leo vile mmeanza, so that you can pray together. Kwa sababu praying together mna share grace. Kuna mtu wewe uko na grace fulani, wewe uko na grace fulani, wewe uko na grace fulani, so mna share the graces. Na when you share those graces, mna strengthen the vision. Msiseme tunakutanaga tu kwa ile purpose ya siku ile tunataka kufanya mkutano ndio mnakutana. Hapana. Hata msipokuwa na mkutano, hata msipokuwa na maono ya kuwa na mkutano, lazima muwe na wakati mnakutana for prayer. Haleluya. Ndio mtajenga haya maono. Kwa sababu haya maono kuna watu watafaidika wako nje. Kuna wamama watapata hapa hapa ndio mtaanza kuelewa gifts na talents na zile mito mko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hapa ndio wengine mtainuka. Hapa hapa kuna wengine zile biashara zenu zitazaliwa. Wewe unaweza ukaona ni maono ya kanisani, lakini yako hapa kuzalisha vitu vya mwilini pia. Yapo hapa kuzalisha mabiashara za watu. Kwa sababu the more utakuwa prayer na commit katika prayer and fasting, Maana prayer and fasting ina build the seed ile ambayo Mungu ameweka kwako. So kuna wengine hapa ni wanabiashara international. Sasa Mungu wakati mnakutana mkiomba, utabuild hiyo seed na hiyo seed itamea. Utajikuta uko Turkey. Na kwa sababu haya maono yanahitaji mtu akiwa awe Turkey ili aweze kusupply vitu kutoka Turkey kujenga haya maono. Na ndio maana kuna mtu utainuliwa alafu utaenda Turkey. Na ukienda Turkey sasa tukihitaji vitu kupitia Turkey, kupitia haya maono, tunajua kuna mtu wetu yuko Turkey. Tuna communicate na wewe. Ulianza kuzaliwa ukiwa hapa. So msijione ati ni hapa hapa Kilifi. Kuna watu Mungu anataka kuwatoa mwende mbali. Na ndio maana amewapatia maono, you serve the vision ili msiperish. Hallelujah. Sio kama unanielewa. Ya kuna watu hapa mtaishi mbali. Si ajabu kuna wengine mtaenda Nairobi. Na haya maono yataenda yata spray paka Nairobi. Si ajabu wewe ndio utaenda kugather women kule Nairobi. Ndio wakati tumeandaa mkutano kama huu, unawakusanya, unasema twendeni Mother Church ama twendeni mahali fulani tuko na Daughters of Grace. Unatumika kule. Lakini itafanyikaje? Paka muwe mna gather in prayer. Mnaomba ndio hizo seeds zimee. Hallelujah. Kuna wengine mtakuwa na ministry. Kuna wengine labda mtaolewa na wake za wachungaji. Hamwezi mkajua, mtakuwa wake za wachungaji. Hamwezi mkajua. Na ndio maana ni vizuri sana. Gather and you pray together so that you can give birth to whatever Mungu amepanda. Ya mwisho ambayo ya nyingine, lazima muwe committed to your divine position. Muhakikishe for you to build this vision, just be committed to your divine position. Maana there is a position kila mtu mko nazo hapa. Kuna watu mko position ya finance, kuna watu mko position ya prayer, kuna watu mko position sijui ya nini, kuna watu mko position ya uimbaji. Lazima muwe na mzigo katika hayo maono. Na ni vizuri muwe na terms and conditions. Si kila mtu utakuja tu wakati ule unataka alafu unaingia kufanya. Lazima mweke mikakati. Anything ambayo haina rule and conditions haiendeleagi. Chochote ambacho hakina principles hakitaendelea. Lazima mweke tight principles ya kwamba this is a ministry of God, na lazima tutaweka mikakati hii, huwezi achana nayo. Simple as that. Sio ati kwa sababu ni mama basi, mimi ni mama tu, acha, hakuna wasiwasi. Hapana, hata kama ni mama lazima kuwe na conditions za kufanya kazi ya Mungu. Usituzalie mapooza, utuzalie ngano, usituzalie magugu. So ni vizuri mnapokaa mtighten rules zenu, tighten principles zenu. Na hizo principles mnapozitighten, mnazitighten kwa njia ambayo inaweza kujua, maana most of some people are men, women ambao wako na familia zao. Number 2, kuna wengine wako makazini. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapoweka zile mikakati lazima pia tuna balance, tunajua ili kila mtu aweze akafikiwa na hiyo grace. Lakini sio wale ambao wako na ignorance na familiarity, hapana. Wale wa ignorance na familiarity wanatema. Lakini kuna wale ambao ni wako na familia zao. So lazima tujue pia ile ni huduma anafanya kwa nyumba. Kuna wengine wameandikwa kazi, lakini kuna mwingine anaweza kuwa ameandikwa kazi, lakini akipata nafasi yuko very committed. Hata kama hayupo lakini anafuatilia. Na Bwana atawabariki. Sema amina. Alafu kitu cha mwisho ambacho kitawasaidia kujenga, it is love each other and also love the vision. Mupendane nyinyi kwa nyinyi na pia mpende hayo maono. Hawezi kujenga kitu ukipendi, na hawezi kujenga pasipo upendo. That's why Mungu alikuja. Just imagine hawa watu wanafanya, Mungu anatoka mbinguni anakuja kuangalia. Na tena sikiza vile anasema, Bwana akashuka ili aone mji na mnara wanaojenga wanadamu. Mungu kushuka mbinguni kuja kuintervene katika haya maono ili aweze kuya strengthen, lazima apate unity, love and people who are loving the vision. Umenielewa? Haya mambo nataka tuyaombee kwa hizi dakika chache. Alafu ni declare. Na wale ambaye hawajakuja mjue kwa nini hawajakuja. Kama ni ignorance, tuwapatie tu last chance. Mkutano kama hii mnaitwa, lazima muwe na respect katika honor. Niliwaambia kuhusu honoring the authority ni kitu cha maana sana.